Msikilizaji kwamba kipindi hiki chetu leo nataka nikupe uhusiano uliopo baina ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Ni sawa vile unavyoona mahusiano ya funguo, funguo na kufuli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposema Danieli ni sawa vile umesema kufuli, lakini unaposema Ufunuo ni sawa umesema nini? Funguo. Na kitabu cha Ufunuo kinafungua yote, hata hayo yaliyofungwa katika kitabu cha Danieli. Na hivyo basi ningependa tusiwe na mitazamo. Mimi leo jioni nitakuletea mitazamo isiyopungua mitano ya watu ambapo wanasema kwamba kitabu cha Danieli ni kitabu kigumu ikiambatanisha na kitabu cha Ufunuo. Tuangalie mtazamo wa kwanza ambao watu wameutazama na kusema vitabu hivi ni vigumu. Mtazamo huu wa kwanza ambao watu wameutumia na kusema kitabu cha Danieli ni kigumu ni mtazamo usemao Yesu ni mtazamo unaosema kwamba kimefungwa na kutiwa muhuri. Nami nataka nikueleze, kama kimefungwa na kutiwa muhuri, kwa nini Yesu alizungumza katika kitabu cha unabii wa Mathayo 24 na ule mstari wake wa 15 akasema, na basi na hapo mtakapoliona chukizo la nini?
Na uharibifu.
Na hapo mtakapoliona chukizo la nini?
Na uharibifu.
Lililonenwa na nabii nani?
Danieli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno ya nabii mwenyewe Yesu Kristo, akiwaambia hapo mtakapoona, kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 15. Si umepata hapo Shirima, usome.
Anasema hivi: Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Anasemaje? Basi sisi sasa tuishio katika ulimwengu huu tutakapoliona,
chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli,
ndiyo. Aha, ngoja niulize kidogo, limenenwa na nani watumishi?
Nabii Danieli,
Limenenwa na nabii Danieli, ndiyo.
limesimama katika patakatifu,
Limesimama katika patakatifu.
asomaye na afahamu.
Aha, hem tuseme wote, asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu.
Sasa nadharia ya kusema kitabu ni kigumu na Mungu hataki tukielewe, ni kweli ni uongo?
Ni uongo.
Nauliza nyie mseme kama jinsi ilivyo dhamiri zenu. Ni kweli ni uongo?
Ni uongo.
Ni uongo. Maana Yesu amesema asomaye na afanye nini?
Na afahamu.
Na tutasoma wiki hii ili tuweze kufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huo ni mtazamo wa kwanza ambao ni mtazamo mbaya katika swala la imani. Wakristo na madhehebu mengi ya Wakristo wamesema vitabu hivi ni vigumu, na mtazamo wao wa kwanza ni huo ambao tunaupinga na kusema sio kweli, maana Nabii Isa yeye mwenyewe amekwisha kutuambia asomaye na fanyeje na afahamu.
Na afahamu.
Kwa hiyo ni swala la kumweka Mungu, kusema Mungu ameshatuambia tufahamu, lakini sisi tunasema ni mgumu. Maana yake tunamfanya Mungu kuwa muongo, na Mungu sio muongo kamwe. Mtazamo wa pili ambao watu wameusema, wanasema mtazamo huu unasema hivi: Mungu anaonekana kama si mtenda haki kwa watu wake, anatupatia ujumbe wa kinabii ambao hatuwezi kuuelewa. Huo ni mtazamo wa pili, kwamba Mungu si mtenda haki. Chukua hiyo point. Mtazamo huu unaosema kwamba Mungu ametupatia ujumbe, lakini ujumbe aliyotupatia yeye haufanyi nini? Haueleweki. Maana yake ni kumfanya Mungu kutokuwa mtenda haki. Kwa hiyo ujumbe huu pia ni mbaya, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Ni kweli si kweli? Mungu ni mwenye haki, na ndiyo maana Mungu ametupatia ujumbe wakati Danieli akipewa njozi hii, aliambiwa aisome na Afahamu. Katika kitabu cha Yohana 4:24, Yohana 4 mstari wa 24 tunapata ujumbe hapo. Anasemaje?
Anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye
Mungu ni roho, nao sisi tunaomwabudu yeye
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imetupasa kumwabudu katika nini?
Roho na kweli.
Mungu ni wa haki, si wa haki?
Ni wa haki.
Anatutaka tumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Na kweli yake imejidhihirisha katika maandiko matakatifu. Na hivyo Mungu hawezi kutupatia ujumbe ambao haueleweki. Hapana, hiyo nadharia sio nadharia ya kweli ya kumfanya Mungu kuonekana kwamba si mwenye haki. Nadharia hiyo pia siyo ya kweli, kwani yeye alisema haya, njooni na tusemezane. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa yeye amesema njoo tusemezane, atakuacha asisemezane na wewe juu ya unabii wa Danieli? Halo, atakuacha?
Yes. Hapana.
Hatakuacha. Maana yake atasemezana nawe kupitia maandiko kama alivyosemezana na Danieli, akafunua maandiko yote ya unabii wa Danieli nasi tukafahamu. Pointi ni hii, asomaye na afanye nini?
Nafahamu.
Mungu ni mwema sana. Katika kitabu cha Ufunuo 1:3 pia ametupa unabii ambao anasemaje?
Anasema heri asomaye
Anasema, aha, eli tunaosoma
na wao wayasikia maneno ya unabii huu
na wale wanaosikia maneno ya unabii huu na kufanyaje jamani?
na kuyashika
Na kuyashika, kwa maana ndiyo
yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
wakati wake ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, Jumatano leo tumekuja kufanya maombi, lakini kupata somo dogo na fupi ambalo linatuweka sawa, ili tunapokutana siku ya Ijumaa tutaendelea kuangalia habari za unabii wa Danieli na Ufunuo kama vinavyohusiana kama kufuli na ufunguo. Tutakuwa tukiufungua sawa sawa siku hiyo ya Ijumaa na kuendelea. Lakini huko mtazamo mwingine ambao watu wameutazama vibaya. Mtazamo huu unamfanya Mungu aonekane. Kwa mfano, mtazamo kama huu ambao unasema kwamba mtazamo kama ambao unasema kitabu cha Danieli ni kigumu. Mtazamo huo unamkana Mungu kama mtakatifu. Kwa ni mtazamo wa kukana. Mtazamo huu wa kuendelea kusema kitabu cha Ufunuo na Danieli ni vigumu ni mtazamo wa kumkana Mungu, kwa sababu nabii Danieli aliitwa na Mungu, ni nabii wa Mungu, ni nabii wa kweli, ni nabii ambaye alionyeshwa na wakati fulani amezungumza na Yesu mwenyewe. Nabii Danieli ni yeye ambaye alizungumza na malaika, akamwita, akamuonesha kila njozi ya mambo yatakayotokea. Kwa hiyo tunaposema ni mgumu, umefungwa, haueleweki, ni kumkana Mungu kwamba ni wa kweli na ni wa haki, ni kumkana Mungu. Danieli 12 mstari wa 4, malaika alimwambia Danieli kuwa unabii wake umefunuliwa siku, utafunuliwa siku za mwisho. Na hivyo Danieli anaambiwa unabii wako utafunuliwa siku za lini?
Za mwisho.
Siku za mwisho. Na ndiyo maana tutaangalia hizo siku za mwisho zilianza lini na zitaisha lini. Lakini kusema kitabu hiki ni kigumu, kimefungwa, hakieleweki, ni kumkana Mungu ambaye amemtumia Danieli kama mtumishi wake kutufikishia ujumbe wa njozi zile zilizopo, njozi nne, njozi ambazo zote zinaongelea habari ya uinjilisti, habari ya injili ya milele, habari ya Yesu Kristo mwenyewe, kuja kwake, kuzaliwa kwake na kutawala kwake. Lakini mtazamo mwingine ambao pia unampinga Kristo ni mtazamo huo huo wa kusema kwamba kitabu cha Danieli ni kigumu. Hapa tutasema mtazamo kama huo Wa kusema kwamba kitabu cha Danieli ni kigumu ni mtazamo hasi. Ni mtazamo hasi. Ni mtazamo hasi kwa neno la Mungu. Na yeye Kristo, tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5, anasemaje? Wafilipi 2 mstari wa 5 anatuagiza kupokea kitu hapa.
Anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo
Ndiyo, tuwe na nia hiyo hiyo, ndiyo
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome na Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza na aya ile ya 30. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 30. Nisomee.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
Bali kwa yeye sisi tumepata kuwa katika Kristo Yesu.
aliyefanywa kwetu hekima
Yeye amefanywa kwetu hekima inayotoka kwa nani?
itokayo kwa Mungu. Kwa Mungu.
Hivi kama yeye amefanywa kwetu hekima, atatupa ujumbe usioeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Manake hata Waadventista wa Sabato ujumbe huu wa unabii tunasoma miaka nenda rudi, lakini tukiulizwa tunasema ni mgumu, hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwenguni huko madhehebu mbalimbali na Wakristo mbalimbali wanaposema ujumbe ni mgumu, hata ndani leo bado tunasema ujumbe ni nini? Na kwa nini tunasema ni mgumu wakati tumepewa hekima ambaye ni Yesu Kristo? Yeye aliyefanyika hekima, Yesu Kristo. Aha. Sasa tutataka tuangalie neno hekima. Kama amefanyika hekima kwetu Yesu Kristo, tuangalie hiyo hekima katika kitabu cha Mashal. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mashal ni kitabu ambacho kimeandika hekima nyingi sana, takriban hekima 3000. Na hekima hizo ziliandikwa na Solomoni. Historia inasema hivi, aliandika takribani nyimbo 1005 na akaandika semi zenye hekima takriban 3000. Na hivyo tunataka tumwangalie atuambie nini maana ya neno hekima. Na nikagundua hamjanielewa niliposema kitabu cha Mashali, kwa sababu nilitumia lugha ya Kiebrania. Mashal lugha ya Kiebrania, lakini tumetoa tukapata tafsiri neno mithali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mnaoijua Kiswahili methali. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimeona watu wanasema tujawahi kusikia leo hapa. Twende kitabu cha Methali. Methali 14, tusome na mstari wa 16.
Yeah.
Anasemaje?
Mwenye hekima huogopa.
Twende taratibu hapo, tunataka tujue maana ya hekima, kwa sababu Yesu alifanywa hekima kwetu itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Nimewaacha. Alifanywa hekima kwetu itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa tunataka tuone hiyo hekima aliyofanywa Yesu itokayo kwa Mungu. Twende.
Mwenye hekima huogopa
Mwenye hekima huogopa akajitenga na nini?
akajitenga na uovu,
Ndiyo, endelea.
bali mpumbavu
Hekima hizo, semi zenye hekima, bali mpumbavu
ana ufidhuli na kujitumai.
ana ufidhuli na kujitumai. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hekima anafanya nini? Tumesoma,
Anaogopa.
anaogopa, si ndio?
Ndio.
Soma Ayubu 28:28. Ayubu 28:28 anasemaje? Kama mwenye hekima anaogopa na kujitenga uovu, tatizo lililopo ni kwamba hatujakubali kujitenga na uovu, na kwa maana hiyo hekima imekosekana katika maisha yetu.
Anasema hivi, kisha akamwambia mwanadamu,
Anasemaje? Kisha akawaambia wanadamu, Tazama,
tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima,
kumcha Bwana ndiyo nini?
hekima,
Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ndiyo nini?
hekima, na kujitenga na uovu
Ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
ndio ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo kama tumejitenga na uovu, tutafahamu neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kama tukikubali kujitenga na uovu katika maisha yetu, neno la Bwana tutalifahamu, na mambo ya kusema ni gumu yatakuwa yamekoma.
Amen.
Sema na wewe, yamekoma kabisa. Si nitako nikalili, yamekoma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashangaa, nenda rudi, Wakristo kule nje wanaoshindwa kusoma unabii huu, na sisi huku ndani tunashindwa kusoma, tunasema ni mgumu, ni mgumu. Kila lesoni ikija ikipita ni mgumu, kila mahubiri yakija ni mgumu. Haya, mgumu ni nani kati ya wewe na unabii? Bwana asifiwe. Hapo kuna mmoja ni mgumu, kama asomaye na afahamu, na wewe usiyejitenga na uovu, nani mgumu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mgumu ni mimi nisiyejishughulisha. Bwana asifiwe. Mgumu ni mimi ambaye nimekataa hekima iliyofanyika ambayo ni Yesu Kristo, iliyotoka kwa nani? Iliyotoka kwa Mungu. Kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika maisha yako ni kupokea hekima, na ndiyo maana tunaambiwa kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha hekima. Kupata maarifa, maarifa ya kujua nani? Ya kumjua Mungu. Kwa niwaombe ndugu Wakristo wenzangu, tujitenge na uovu katika maisha yetu. Kujitenga na uovu, tutakuwa tumejitenga na hizi mitazamo ambayo tumeiwakilisha kama mitano hivi, kwamba kusema kitabu ni kigumu ndio mtazamo huo wa kwanza, lakini tukautafutia vipengele visivyopungua vitano. Ukisema unabii ni mgumu, maana yake unamfanya Mungu asiwe mkweli. Ukisema unabii ni mgumu, maana yake unamfanya Mungu kuwa sio mtenda haki. Kusema unabii ni mgumu, maana yake unamkana Mungu na unamkana nabii wake Danieli. Kusema unabii wa Ufunuo ni mgumu na hatuelewi na kitabu cha Ufunuo, maana yake unamkana Mungu kwa watumishi wake wanaomfunua. Ni watumishi wawili tu, Danieli na Ufunuo, ambayo ni kitabu kimeandikwa na Yohana, ambao wamezungumza kwa kinaga ubaga nini kinatokea duniani na nini kitatokea hatima ya ulimwengu. Waliozungumza habari za hekalu takatifu la mbinguni, Danieli na Ufunuo. Yohana amezungumza kwa kinaga ubaga kabisa. Na hivyo niwapende kuwaomba watumishi wenzangu jioni ya leo kwamba tunapaswa kujitenga mbali na uovu ili tupate hekima ya kumcha Mungu na ili tuweze kuweza kuelewa maandiko matakatifu na sio kushirikiana na kauli hizi ambazo wamezisema Wakristo wenzetu ulimwenguni kwamba vitabu vya Danieli na Ufunuo ni vigumu na havieleweki. Kwa kweli mitazamo hiyo, kusema hivyo, ni mitazamo mibaya ambayo inamdhalilisha Yesu Kristo na kumsema kuwa Yesu Kristo hatendi haki kwa sababu ametupatia ujumbe ambao hataki tuelewe. Na ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza, tusome Petro wa kwanza 3. Umefika kaka Shilima?
Ndio.
Petro wa kwanza 2 eh?
Tatu,
Soma Petro wa kwanza 2:1.
2:1.
2:1 inasemaje?
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote
Ndiyo, hiyo. Basi wekeni mbali uovu na hila, ndiyo, na unafiki na husuda
Wote, yote, na unafiki na husuda na masingizio yote.
na masingizio yote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuache masingizio, lakini tuache jambo neno gumu kidogo, naogopa huwa kulisema vizuri. Tuache unafiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafiki kwa tafsiri ndogo tu, simple to understand, ni kujifanya Mkristo wakati wewe sio nani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa Mkristo wa Jumamosi, unakuwa Mkristo wa kuja kwenye ibada siku ya Jumatano, lakini ukitoka hapa unaendeleza unafiki katika maisha yako. Unamnafikia Mungu wala unamnafikii mtu yoyote. Ni mbaya sana. Yaani katika listi ya maneno magumu, la kwanza ni kiburi, la pili ni unafiki. Ni maneno magumu ambayo ukiambiwa unasikia simanzi kidogo moyoni mwako. Jamani, tuache unafiki. Na unafiki utasababisha tuwe na masingizio mengi. Ujumbe huu haufundishwagi, ujumbe huu ni mgumu. Tumeleta na mitazamo ya wale wanaosema unabii ni mgumu, namna ambavyo jinsi wanamkufuru Mungu kwa kusema unabii ni mgumu. Jamani wapendwa, jioni ya leo nisingependa niwachukulie muda wenu sana, kwa sababu hata hivyo muda wetu umebaki dakika kama 9 hivi ili tuweze kwenda kwenye maombi. Lakini wapendwa, jambo ambalo napenda kulisisitiza, tunapoanza kufunua kitabu hiki, tumetazama mitazamo tu kwa siku ya leo. Siku ya Ijumaa tutakuwa tunaangalia kitabu chenyewe cha Danieli ambacho kimetuelezea habari za unabii wa hukumu, unabii wa patakatifu pa mbinguni, zitakuwa zikituelezea. Na siku ya Ijumaa tutakuwa tukiangalia, je, unabii huu kwa nini ulifungwa wakati ule na utafunguliwa lini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe jioni ya leo, kaa mbali, kaa kando na dhambi. Bwana asifiwe. Uko tayari kukaa kando?